Hapa mwenyekiti wa kijiji anashirikiana na wavunaji, anashirikiana na wavunaji wa misitu ambayo ndio urithi pekee walioachia baba zenu na babu zenu. Iko ndio kitu pekee CCM hawakuweza kuja kukimaliza. Mna misitu, mna miti ya asili. Sasa CCM badala ya angalau hicho ambacho Mungu kawapa, manake wenyewe hakuna walichowapa, barabara hamna, mabalaa matupu. Nimeambiwa hapa korosho za Mihima nyingi haziuzwi kutokea Mihima. Watu wanaogopa kwa sababu huku magari yanashindwa kuja kwa hali mbaya ya barabara. Kwa hiyo aidha wanazipeleka na Mangale, si ndio? Au wapi? Na Mupa, si ndio? Na mimi nimekutana na vijana huko njiani, waambiwa korosho kwenye bodaboda. Huku nyewe mna maeneo, mna eneo lenu. Kwa hiyo hata ule ushuru wa korosho za kijiji hiki hazipatikani hapa, kwa sababu ukiuza na Mangale ushuru utapatikana wapi? Kwa sababu ya hali ya barabara yenu. Sasa tumeelezwa hapa, katika mengi ambayo yameelezwa, yako mambo yanasikitisha sana. Kwanza tumeelezwa juu ya upotevu wa fedha za kijiji shilingi milioni 217, na kwamba Yunus alipozifuatilia aliishia kuwekwa ndani. Nataka nitumie fursa hii kumwagiza afisa TAKUKURU wa wilaya hii na mkoa wa Lindi afuatilie fedha zenu za kijiji shilingi milioni 217. Na tunataka aliyekuwa mwenyekiti wenu wa kijiji achunguzwe na TAKUKURU namna ambavyo ameshiriki kuhujumu mali za kijiji chenu. Na ikiwa afisa wa TAKUKURU wa wilaya hii hatofanyia kazi, tutakwenda kumweleza mkurugenzi wa TAKUKURU taifa kwamba kunafanyika uhujumu wa uchumi Mihima. Mkuu wa wilaya Ndemanga ambaye ametoka kwenda Bagamoyo, tutamwambia Rais Samia, huyu amehujumu uchumi Mihima, akajibu kesi kwanza ya Mihima. Kama utamtaka ndio uendelee kuendelea naye kuwa mkuu wa wilaya kule unakotaka aendelee kuwepo. Tunataka jambo hili, na jambo hili tunalichukua ACT kwa uzito mkubwa. Ikiwa afisa wa TAKUKURU wenyewe hawatoanzisha uchunguzi, tutakwenda kuomba kufanya private prosecution kwa hawa walioshiriki kwenye uhujumu wa mali za kijiji cha Mihima. Na kwa kuwa mimi ni makamu mwenyekiti, ninamwagiza mwanasheria mkuu wa chama chetu, ninatoa agizo kwa mwanasheria mkuu wa chama chetu kufuatilia mali za umma zilizopotea kwenye kijiji cha Mihima, na wale ambao wanahusika wafikishwe mahakamani. Jinai kwa mujibu wa sheria za nchi hii, kosa la jinai halifi. Kosa la jinai halifi. Ukifanya jinai hata miaka 100 iliyopita, tukithibitisha leo, tutashitaki hata kaburi lako. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, kilichofanywa Mihima ni uhujumu wa uchumi, ni kosa la jinai. TAKUKURU wanapaswa kufuatilia, na sisi ACT Wazalendo tutalisimamia jambo hili. Watu wote waliohusika watapaswa kujibu. Mtendaji wa kijiji hiki atapaswa kujibu, kwa sababu yeye ndio katibu wa mwenyekiti wa kijiji wanaopaswa kusimamia mapato ya kijiji hiki.